Na nyinyi mnajua wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa si yako hapo? Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si yako kwa maandamano saa hii? Sijui hivi karibuni ataanza kung'oa reli. Si hivi karibuni mnaona ameanza kupanga fujo. Mimi nataka niwaambie ya kwamba taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea vile hawa majamaa wanataka tuendelee. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya, Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? So wacha tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane. Mimi vile nimesema, tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa taifa letu la Kenya, wale wa serikali, wale wa upinzani, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Mambo hiyo ya ingine sisi hatuko pale, lakini sisi ni watu wa kufuata sheria. Kila mtu afuate sheria, Kenya itaenda mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Tharaka Nithi tena. Mjue tunawapenda sana, tunawatakia heri. Na mimi nataka niseme kwa sababu mnanipenda sana na mimi nawapenda zaidi. Na tutahakikisha ya kwamba ile kazi yote ambayo mnataka tufanye tutatimiza.